Kamishna wa Polisi, nikupongeze kwanza kwa kuaminiwa na kukupelekea kwamba uteuliwe kuwa kamishna wa polisi Zanzibar, uteuzi ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyoelewa kwamba vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama tunafanya kazi kwa mashirikiano, na ndio maana ukaweza kufika ofisini kwetu kwanza kuja kutafuta wa mashirikiano au kushajihisha mashirikiano yafanyike zaidi. Kama tunavyoelewa kwamba viongozi wetu wakuu wamepiga hatua kubwa sana ya kuweza kuitangaza nchi yetu masuala ya utalii pamoja na uwekezaji, kiasi ambacho imezidisha pato kubwa sana la taifa, imekuza uchumi wa taifa. Kwa mantiki hiyo, mara nyingi kunapotokezea masuala kama haya ya kiuchumi, ya kiutalii yanapokuwa mengi katika nchi, itapelekea kwamba wahalifu nao hutumia mwanya huo huo kwa kuweza kuingia nchini kwetu. Ndio maana jeshi la uhamiaji pamoja na polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuko mbele katika kushirikiana kunako masuala ambayo uhalifu unaovuka mipaka, cross national crime. Kama tunavyojua kwamba siku hizi kuna biashara haramu ya binadamu na watoto, kuna masuala ya kujiingiza masuala ya unga, pamoja na masuala ambayo utakatishaji wa fedha haramu, ambazo ni yote hayo, nyanja tatu hizo ni vipengele ambavyo hivi sasa ulimwengu mzima vinapigiwa kelele kubwa kubwa mno. Sasa katika sehemu hizo tunashirikiana sote vyombo vya ulinzi na usalama kwa pamoja, hasa hasa katika jeshi la uhamiaji. Kama mnavyojua, wahalifu unaovuka mipaka, usafirishaji wa haramu wa binadamu, wanajihusisha masuala ya madawa ya kulevya, ni lazima wapitie mikono ya uhamiaji wanapotaka kuondoka au wanapotaka kuingia. Na ndio maana tunakuwa tunashirikiana sana sana sisi kama chombo cha uhamiaji, tunapokuwa nalo tunalipeleka polisi, jeshi la polisi nao wenyewe wanapokuwa nalo wanataka maelezo zaidi, ufafanuzi zaidi, wanakuja kwetu. Lengo kuu tunalotaka kwamba nchi yetu ya Tanzania iwe salama, iwe salama kwa viongozi wetu wa taifa letu pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo baada ya hayo, nadhani sina la zaidi la kuweza kusema zaidi ya tumsikilize mwenzetu kamishna wa polisi naye ana neno gani.
Safari yangu hii kama alivyotangulia kusema mwenyeji wangu Kamishna Hassan, sijawahi tokea nimepata uteuzi sijawahi kufika hapa uhamiaji. Kwa hiyo nikasema mimi ni mgeni. Unapokwenda kwenye himaya ya watu lazima kwanza uonae na wenyeji. Kwa hiyo nikasema niwatembelee wenyeji wangu, nijitambulishe, wanitambue, halafu kile ambacho nitakizungumza nadhani tunaweza tukawa na uelewa pamoja baada ya kufahamiana kwanza. Sio nije uhamiaji au niende kwenye vyombo vingine pale ninapokuwa na shida tu. Nadhani hali ya hewa inaweza isiwe nzuri sana. Kwa hiyo nikaona ni vyema nikipita nisalimie, halafu labda tubadilishane mawili matatu. Kama alivyotangulia kusema Kamishna Hassan ni kwamba taasisi zetu mbili hizi, nazungumzia ziko nyingi, lakini kwa sababu niko hapo uhamiaji basi nizungumzie zaidi hizi mbili kwamba ushirikiano ni swala la msingi sana na ndilo ambalo nimekuja. Naamini ushirikiano upo, lakini na mimi nimekuja kuonyesha kwamba na uhitaji ushirikiano kutoka taasisi hii au jeshi la uhamiaji. Ukiachia mbali labda kwamba tumetoka kwenye wizara moja, lakini bado majukumu yetu ambayo tunafanya kwa kila siku yanategemeana. Na tunapokuwa na ushirikiano hasa kwenye ubadilishanaji wa taarifa, ingawa ushirikiano unaweza ukavuka ubadilishanaji wa taarifa ukafikia kwenye mafunzo ya pamoja na shughuli za pamoja, pale ambapo lazima unatokea, lakini katika utendaji wa kila siku basi ubadilishanaji wa taarifa ni jambo la msingi. Na ukienda kwa undani zaidi unaweza kukuta kwamba tutakapokuwa na utamaduni, tutakapodumisha utamaduni wa kubadilishana taarifa kwa wakati, kwanza itatusaidia kusave time, jambo ambalo labda pengine ingekuwa lifanyike kwa siku mbili au masaa 24, kama ushirikiano utakuwa ni umeimarika, basi linaweza likafanyika kwa siku moja au kwa masaa machache ndani ya siku moja. Lakini pia kuna shughuli ambazo pengine kama tunaweza tukaamua kwamba tuzifanye kwa pamoja,